Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Kituva akaweze kuendelea na kutuinua kiroho na pia kutunyunyizia baraka zake Mwenyezi Mungu kabla haujaweza kuanza jambo lolote ile. Basi karibia karibia ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, ningependa kukusalimu asubuhi ya leo. Ninashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia. Ni kwa mapenzi yake tu kuiona siku ya leo. Si kwa sababu sisi ni wema sana, lakini ni mpango wake mwema alio nao katika maisha yetu. Ningependa tuweze kulipata neno la Mungu kutoka kitabu hicho cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 14. Lakini nitasoma mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia, akamwambia bwana wake, akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu ambaye kila wakati unatujali, tunakuinua, tunakutukuza kwa maana unastahili. Asante ni kwa ajili ya muda mwingine ambao umetupatia, ni kwa ajili ya kulisikia neno lako. Tunaomba unene nasi na zaidi ya yote baraka zako siwe juu yetu kupitia hili neno. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen. Mahali tumesoma ni story ambayo inamnenea jemedari ambaye alikuwa na sifa njema sana na amani. Alikuwa ameifanya kazi vizuri na katika kila jambo Biblia inasema mstari wa kwanza ya kwamba alikuwa amefanikiwa. Lakini Naamani alikuwa na shinda katika mwili wake. Isipokuwa ile shinda ilikuwa haijakomaa sana, maana ni shinda ya ugonjwa wa ukoma. Ilikuwa haijaenda mbali, na akawa watu wengi hawajui, na yeye mwenyewe alikuwa anajielewa, na kuna wale ambao walikuwa wanamuona. Maana ukoma ni ugonjwa ambao ulikuwa unaua kwa haraka sana. Tuseme kama siku hizi vile tuko na COVID-19. Ugonjwa huo ulikuwa mbaya kama huo ambao tumeu experience. Maana mtu alikuwa anafungiwa, anawekwa mbali na watu wake kwa sababu ulikuwa ni ugonjwa anaweza ambukiza watu wengine. Ni ugonjwa watu walichukulia kama laana. Kwa hivyo Naamani akakaa na ile shinda. Na ndio tunaona msichana mmoja ambaye alitekwa akachukuliwa tu kama mateka na akaletwa kwa nyumba ya bibi yake Naaman. Akawa anamtumikia mke wake Naamani. Tunaona anaona anja ya Naamani, na alipoiona akanena neno. Na tunaona ya kwamba lile neno ambalo alilinena liliweza kufuatiliwa na likashikwa na wale ambao alikuwa anakaa na wao. Asubuhi ya leo Mungu amekuweka wapi? Huo ndio ujumbe wetu. Mungu amekuweka wapi? Mungu amekuweka wapi? Huyu msichana hata kama alikuwa amechukuliwa mateka, hata kama alikuwa amekaa nje ambayo si yake, lakini aliweza kutumia fursa ambayo Mungu alimpatia ili kuleta msaada kwa bwana wake. Na tunaona ya kwamba lile neno ambalo alilitamka tu lilichukuliwa na alilinena kwa imani nyingi sana. Maana amesema, laiti, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria. Ile neno tu laiti lilipochukuliwa, tunaona Mungu aliweza kufanya jambo. Na ndio tunaona ya kwamba kila wakati tuyanene maneno ya busara kwa wale ambao tunakaa na wao ili kuweza kuwasaidia, na tusiyapuuze Ile neno ambayo inakuja kwetu inanena nasi kuhusu jambo fulani, laiti ungefanya hili, usipuuze huyo mnongonozo ambao unakuja kwetu ndani ya roho zetu. Na tunaona maneno ya huyu msichana yalileta uponyaji na amani, na watu wakaweza kuelewa ya kwamba kuna Mungu ambaye anaponya katika Israeli. Hata kama alikuwa mfungwa, Mungu alimtumia. Hivyo basi Mungu amekuweka wapi? Wewe Mungu amekuweka wapi? Haijalishi ni sehemu, ni mahali, ni kazini, katika familia yako, iwe ndogo au kubwa, usipuuze. Ni vizuri uelewe ya kwamba mahali Mungu amekuweka, amekuweka kwa mpango. Na tunaona njia za Mungu ni nyingi sana ambazo anatumia ili aweze kutufikia. Mungu anaweza kukutumia kunena ukuu wake kwa njia ambayo ni nzuri kabisa na kwa njia ambayo anatamani watu wake waweze kufikiwa. Hivyo tunaona njia za Mungu za kufikisha ujumbe wake ama kuleta tumaini ama kukutumia, njia ya Mungu ndio nzuri zaidi. Na tunaona Mungu anatafuta utiifu wetu kuliko chochote kile. Asubuhi ya leo ukitoka ukienda kazi, sehemu ambayo unafanya kazi, ningependa ujue ya kwamba mtazamaji wangu, Mungu amekuweka mahali pale kwa mpango. Si kibahati mbaya, ana mpango mzuri. Hivyo basi, kuwa mtiifu kwa huyu Mungu, kuwa mtiifu. Tamani sana kujua ya kwamba njia zake ndio nzuri kabisa, ili aweze kukutumia kufikisha hata kutimiza malengo yake. Mungu anaweza tumia chochote kutimiza malengo yake kwetu. Usitamani, wakati mwingine tunatamani sana kuona tu ni kama muujiza fulani, mambo ambayo si ya kawaida. Tunafikiria hayo mambo ndio yatatusaidia kutimiza malengo ya Mungu. Tuwe waangalifu kuangalia njia ambazo chochote kile ambacho Mungu anatumia ili kutimiza malengo yake. Na Mungu mahali amekuweka, ni maombi yangu ya kwamba utatumia hiyo nafasi ulio nayo vizuri sana, ili uweze kuyatimiza malengo ya Mungu. Msichana mdogo amewekwa pale kama mateka, lakini anatumika na Mungu, na akatumika na Mungu kiasi ya kwamba alileta uponyaji kwa Naamani. Naamani alipata uponyaji kupitia tu msichana aliyelinena neno tu, laiti Bwana wangu. Hilo neno laiti Bwana wangu, hiyo ni kusema tuonyeshe moyo wa huruma kwa wale ambao tunakaa karibu na wao. Mazingira, sehemu ambazo tunazifanya kazi, tutembee tukiwa na ule moyo wa kutenda wema, na Mungu atatuinua. Mungu alipokuweka ni kwa ajili ya mpango wake mwema. Unaweza kuwa uko kitandani wakati huu ninanena na wewe, wewe ni mgonjwa. Usidharau hilo jambo. Elewa ya kwamba Mungu bado ana mpango mwema nawe. Anja kuachilia tu uteseke. Ana mpango wako mwema na lazima atatimiza mpango wake. Wakati mwingine tunangojeka ili Mungu aweze kutukuzwa ndani yetu, watu waseme na hakika Mungu alitenda. Hivyo tumainia Mungu, acha kuona ya kwamba Mungu amekuacha. Unaweza kuwa mahali uko kazini, ni lazima uelewe Mungu hajakuweka pale bila mpango wako mwema. Mungu ana mpango mwema nasi. Tusimame imara kama huyu msichana, tusifungie maono, tuyatoe nje ili yaweze kusaidia wale ambao tunakaa na wao. Na Mungu atatuonekania, Mungu atatutia nguvu, kwa maana yeye ametuweka mahali tulipo kwa mpango wake mwenyewe. Mungu atubariki sana, atembee nasi siku yote, atusaidie ili kuyafikia malengo yake katika maisha yetu na hata katika maisha ya wale ambao tunakaa na wao. Asante Mwenyezi Mungu Kwa maana wewe ni Mungu ambaye una makusudi mema katika maisha yetu. Tunajiweka kwako ili utusaidie siku kuenda ile ingine, tukaweze kutimiza mpango wako mzuri ambao umetuweka mahali tulipo katika huo mpango. Tusaidie na neema yako itutoshe ili tuweze kutenda kulingana na malengo yako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen.
Mtazamaji wangu, kulingana na vile ambavyo asubuhi ya leo tumeweza kuhimizwa ya kwamba Mungu amekuweka mahali ambapo upo akiwa na mpango mzuri juu ya maisha yako, hata na juu ya familia yako. Usije ukajidharau, usije ukadharau hata ile kazi ambayo unafanya. Endelea kuifanya ukijua ya kwamba Mungu amekuweka hapo akiwa na kusudi njema, akiwa na mpango ulio mzuri. Na kama mahali ambapo amekuweka, kama kuna kitu ambacho unaweza saidia, hata kama ni kupitia kwa maneno yako, usije ukawa ni yule ambaye ako na uoga. Usije ukasema ya kwamba nikisema hivi, nikinena haya, maybe naweza hata kudharauliwa, yanaweza hata kufanya hata nikafutwa kazi yangu. Jiamini tu ukijua ya kwamba mahali ambapo upo Mungu amekuweka kwa mpango wake mzuri. Hata katika imani yako unaweza kuwa ni wewe ambaye utaweza kusaidia hata mkubwa wako unaweza kuwa ni yule ambaye unaweza kuwa ni wa msaada hata katika ile kambani ambayo unaweza kuwa unafanya kazi. Unaweza kuwa ni wa msaada hata katika ile familia ambayo umeweza kutokea. Mungu amekuweka mahali ambapo upo akiwa na kusudi njema, akiwa na mpango mwema. Mungu anaweza kutumia yeyote yule. Huyu msichana alikuwa kijakazi na Mungu akaweza kumtumia na akaweza kuwa ni wa msaada mkubwa kwa Naamani. Na Naamani alipoweza kusikia baadaye, Mungu aliweza kufanya jambo njema juu ya maisha yake na akaweza kupokea uponyaji kupitia tu kwa huyu msichana ambaye alikuwa anafanya kazi katika nyumba yake. Ninakuomba ya kwamba uendelee na kumtumainia Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba na ukielewa ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Katika shughuli zote ambazo utakuwa unafanya kwa siku ya leo, Mungu akutangulie na Mungu akaweze hata na kubariki kazi ya mikono yako. Bye bye.